Hizi ni ripoti za Uhondo TV. Mheshimiwa Innocent Bashungwa kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameweza kuandika ujumbe mara baada ya muda mfupi kuweza kutangazwa kwa baraza la mawaziri na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ujumbe wa Innocent Bashungwa kupitia ukurasa wake wa Instagram unasomeka kama ifuatavyo: Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipindi tulichopata kuwatumikia Watanzania katika nafasi mbalimbali. Naomba kumshukuru Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fursa adimu ulionipa katika vipindi mbalimbali kuwatumikia Watanzania. Naomba nikuahidi tutaendelea kuunga mkono juhudi na maono mazuri ya uongozi wako pamoja na serikali ya awamu ya sita unayoiongoza. Naomba pia kuwashukuru wananchi na matajiri wangu, wananchi wa jimbo la Karagwe kwa ushirikiano na imani kwangu. Sasa ninapata muda wa ziada wa kukaa jimboni ili kazi iendelee na kwa kasi zaidi. Kazi na utu, tunasonga mbele. Na huo ndio ujumbe ambao ameweza kuuandika Mheshimiwa Innocent Bashungwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, akitoa shukrani zake za dhati kwa kuweza kupewa nafasi katika kipindi chote alichoweza kutumikia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Wengi wameonyesha kumpongeza kupitia maoni ambayo yameendelea kupostiwa katika posti hii ambayo ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Mimi nikusihi tu mtazamaji uendelee kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.